Yes, na hizi ni update kutoka OFFTRACK TV. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokutana leo tarehe 22 Oktoba 2023 mjini Dodoma katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti mkuu wa CCM Taifa ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na masuala mengine imeridhia kauli ya kuielezea serikali ya kuendelea na hatua utiaji saini katika mikataba ya uendelezaji na uwekezaji wa bandari. Aidha, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imefanya mabadiliko madogo ya sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kumteua ndugu Paulmakonda kuwa katibu Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, akichukua nafasi ya ndugu Sofia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa Rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Halmashauri Kuu ya CCM Taifa pia imemteua ndugu Rabia Abdalla Hamid kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Siasa na Uhusiano wa Kimataifa SUKI, akichukua nafasi ya ndugu Balozi Mbaruku Nassoro Mbaruku ambaye ni naibu waziri wa mambo ya nje, uhusiano wa Afrika Mashariki. Aidha, katika kikao hicho halmashauri ya CCM Taifa imeipongeza serikali zake zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi kubwa na nzuri ya kuendeleza kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi Taifa mwaka 2020-25. Kidumu Chama cha Mapinduzi!